Pone kwa jina la Yesu. Kumfanyia dada wa kazi masimango, maana kuna watu huku mnasimanga. Hivi unafikiria sawa kwa anakula ugali lakini alikuwa anaridhika shogangu. Anasema kumfanyia dada wa kazi masimango, manyanyaso makubwa. Amfanye dada wa kazi kuwa jasiri na mwenye kuweza kuzikabili changamoto za ndoa kuliko mwanao. Watoto wenye ambaye huyo wa Iringa ataenda kukomaa na ndoa yake mpaka mume wake atamuelewa. Sema amina. Amina. Pale wanaitika wale wa Iringa tu. Wapendwa, nataka hii ni ukweli mchungu, si ndio? Tuna watoto ambao mama mkwe, sawa eh? Kwa hiyo usifanye vitu ambavyo hutaki kufanyiwa, kwa sababu upandacho, garbage in garbage out, utakachopanda ndicho utakacho nini. Unamkuta mama watu ana nani ugoro sawa, lakini si ndo amekuzalia mume. Acha ukorofi.
Ndoa mpya.
Mwangalie usoni huyo mkorofi, mwambie acha ukorofi. Alafu ametaka niseme. Hapa mnamuomba Mungu, si ndio? Baraka, si ndio? Na tunazungumza habari ya mlango wa baraka, si ndio? Kila mtu angetamani awe mlango wa baraka, si ndio? Hata mimi, si ndio? Sasa kwenye maombi yako endapo yatajibiwa kabla hayajajibiwa. Hiyo ni pointi ya msingi sana. Unaomba mume, si ndio? Tambua athari ya maombi yako endapo yatajibiwa kabla hayajajibiwa. Si kama mnanielewa? Unataka biashara, utaelewa tu. Yaani sio kumfundisha mtu hajaelewa, utakuwa unasema nikipata gari gani unapenda? Ami ST tu. Sasa nyie semeni ya kwenu. Prado, BMW. Sasa unamwomba Mungu BMW, si ndio? Ukipata BMW utakuja kanisani? Au hata gorofa, si ndio? Hata mimi nakatamani, si ndio? Wewe gorofa ina vyumba vingapi? Sisi tunajua nilipoingia kwenye ndoa, si nimewaambieni wapendwa, mimi sijakuficha kwamba tumeenda kuishi kwenye kachumba kamoja. Hakuna mtu alifika nyumbani kwetu. Tulipopata vyumba vitano, baba mkwe wangu alikuwa anakuja kukaa miaka hii. Kwa Mungu akitaka kuleta nyumba kwenye familia yako anakagua mfumo. Huyu fulani, sio kama mnanielewa. Huyu fulani akipata nyumba ana uwezo wa kumpokea mama kwa miaka 2 na kopo lake.